Ndugu zangu, niwaletee salamu za mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kumwambia leo nitakuwa na tukio la futari ya pamoja jioni. Amenituma salamu zake za dhati kwenu, niambia anawatakia funga njema na baadaye Idi Baraka. Ndugu zangu, leo hatujakutana hapa kwa sababu ya hotuba na maneno mengi, na nimshukuru sana shehe wetu wa mkoa, amenirahisishia sana kazi, na nyinyi mnajua kazi ya viongozi wetu wa dini ni kutunyoshea mienendo yetu, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa toba. Itoshe kusema maneno aliyosema shehe wetu wa mkoa ni maneno ya dhati na maneno muhimu, na mimi nikiongeza maneno mengine hapo nitavuruga yale ya msingi aliyosema, hasa aliposisitiza watu kuheshimiana, kila mmoja na imani yake, kila mmoja na dini yake. Lakini akasisitiza swala la muhimu sana la watu kufanya unyanyasaji kwa kigezo na kisingizio cha dini. Mimi niongeze, kwa muda mfupi ambao nimekaa kwenye mkoa wa Songwe, nimejifunza mambo kadhaa. Kuna mambo makubwa, na kwa kweli niwapongeze kwa kazi kubwa mnayofanya ya kujijengea uchumi, ikiwemo shughuli za maendeleo, kilimo, biashara na mambo mengine ya msingi. Lakini pia mkoa wetu unasifika na mambo fulani ambayo hayatii faraja wala kuvutia. Hayo nianze na lile alilosisitiza shehe wetu, lakini takwimu zinaonyesha tuna changamoto kubwa sana, kubwa sana ya uzazi wa watoto wadogo wa kike, watoto ambao kabla ya umri wao kufikia wamekuwa wakiingizwa kwenye majukumu magumu ambayo hawayastahili. Lakini ndugu zangu, mkoa wetu pia unalima na kuzalisha vyakula vingi sana, lakini na wenyewe unasifika kwa udumavu. Sasa sisi ni viongozi, niwaombe viongozi wenzangu wa dini wakiongozwa na shehe wetu mkuu wa mkoa, jambo hili halivutii wala haliufanyi mkoa wetu kubeba sifa unaostahili. Tuwaombe tuweke msukumo wa kutoa elimu kwa wazazi, kuwawezesha watoto kuwa na makuzi yanayoendana na maadili, lakini pia kuwa na lishe ambayo inawapa uhakika wa kukua sawasawa na kuepukana na changamoto ya udumavu. Ndugu waamini, nirejee kwamba leo sio siku ya hotuba. Sasa hivi kuna watu wanarejea tena kwenye ibada, lakini mimi niwahakikishie ushirikiano mkubwa kwa kipindi chote ambacho nitakaa kwenye mkoa huu kuhudumu. Niwahakikishie kwamba mkinialika wote siku ya Idi nitajitahidi kupita nyumba moja baada ya nyingine kuhudhuria huo mwaliko. Uwezo huo ninao, nia ipo ya kutosha, na niwahakikishie sitafanya makosa. Mwisho nirejee kuwashukuru tena, asanteni sana, asalamu alaykum.
Tunakukaribisha kwa mikono miwili na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tupo tayari kushirikiana na wewe, na jambo hili tunalo ni muda mrefu. Katibu wetu Hili. Kwa hiyo mada umetukuta katika mkoa huu, tunakukaribisha sana na tuko tayari kushirikiana na wewe kwa kila hatua. Na umeingia katika mkoa huu, umetuonesha jambo jema, maana kabla hujafanya shughuli zozote umekwenda kuonana na viongozi wa dini. Shughuli zetu sie ni kufanya maombi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuombea nchi, kuwaombea viongozi wetu wa chama na serikali. Kwa hiyo umetuonesha moyo mzuri, moyo mkunjufu kama viongozi wa dini, na sisi tunaahidi kushirikiana na wewe. Lakini pia kwa jambo hili ambalo mmelifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa na wasaidizi wenu, tuna haki ya kutoa shukrani. Tunatoa shukrani za dhati na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema, na huenda kwa baraka ya mwezi huu, kwa utukufu wa mwezi huu, huenda mahala ambapo mupo, basi siku moja tusikie cheo kimepanda, kwa sababu ambayo mmeyafanya ni makubwa katika kuadhimisha mwezi mtukufu kabisa katika jamii ya Waislamu. Hakika kwa baraka hizi basi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafanyie mambo ya kheri ndani ya shughuli zenu, ndani ya kazi zenu.